Kama wananisikia wana Simba, hasa viongozi na Mohamed Dewji.
Huo ushauri wako ni kama Mwina Seif Kaduguda, mpenzi kindakindaki wa timu ya Simba.
Yes, tuonge kabisa kabisa. Simba ni ya kwangu mimi, kwa hiyo inapocheza vibaya mimi naumia.
Mm. Mm.
Na sisi tangu 1985 tumetengeneza ufalme kwenye michuano ya kimataifa.
Mm. Ndio.
Ndiyo timu pekee katika nchi yetu ambayo inafanya vizuri sana kimataifa kuliko zingine.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze yani hiyo heshima yetu isipotee.
Mm. Mm. Isipotee identity.
Kwa hiyo naomba watafute striker wa maana, yani wavunje benki.
Striker mwingine. Sasa basi ni kweli. Sasa mimi unasema watafute striker wa maana.
Yes.
Striker wa maana anatakiwa na awe na vitu gani ili sasa wao wafungulie hichi kitu ambacho wao wakiingia sokoni wampate huyo striker ambaye anaviashiria hivyo.
Ndio. Sasa wao, unajua moja ya kitu ambacho nilisema hapa katikati ni kwamba viongozi wanatakiwa washirikishe watu.
Mm. Kwa hiyo hutaki kumtaja huyu striker mwenye hizo viashiria.
Sifa nitakuwa nawapa faida watu wengine. Sasa hizi sifa tunapokutana sisi wenyewe Simba kwa Simba, tunaweza tukaongea tumpate mtu wa namna gani?
Mm.
Kwa sababu nimetaja kwa mfano Mugalu, nimetaja Kagere, au wote tunajua ni watu wa namna gani.
Mm. Mm. Mm.
Nimetaja Mohamed Hussein Machinga, waliomuona wakati huo, Zamoyoni Mogela mpaka akaitwa Golden Boy.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua nani kampa Golden Boy?
Sijajua.
Ni mmoja wa masenta hafunguli waliowahi kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jellah Mtagwa ndo alimpa huyu ni Golden Boy kule Arusha kwenye kombe la jengo, wewe kulikuta.
Mm. Malaika wangu alikuwepo.
Malaika wako alikuwepo, alifunga goli za Moyoni Mogela.
Usinionee kiasi hicho.
Yaani mpaka Jela mwenyewe alikuwa ndio center half siku hiyo Pani na Simba.
Fadhili Malango.
Akasema huyu ni Golden Boy.
Mm.
Sasa kuna watu wa kaliba hiyo, tuwatafute hao, bado wapo.
Sawa. Mm. Sasa ndo kwa hiyo maana yake ni kwamba unataka kuambia viongozi wa Simba kwamba ili waweze kumpata striker huyo kodi zake unazo wewe.
Yes. Wao wanajua, ngoja nikwambie.
Sasa si ndio maana umesema kwamba mpaka washirikishe? Si ndio Fadhili Malango?
Mimi siwezi kutaja hapa kwenye redio.
Mm. Ndio maana nasema sasa.
Maana yake ni hivi, ngoja nikwambie Peter. Sisi tunahitaji ushindi na tunahitaji kuendeleza heshima ya Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa ushindi wa mpira ni magoli, na nilisema awali hizi nafasi zote, mlinzi, ukisema mlinzi, sifa ya mlinzi inafahamika.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Ni kulinda.
Ukisema kiungo, sifa ya kiungo inajulikana.
Mm. Inajulikana. Mm.
Ukisema mshambuliaji, sifa yake inajulikana.
Mm.
Sasa hawa vijana wote niliowaona leo na tangu nimewaona nimekuwa nikisema hata huyo Ateba striker hawezi brother akawa na goli moja na assist 8.
Mm. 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 Bado.
Hizi assist 8 kama ni striker angekuwa amepiga hata magoli 4. Kwa nini uwe na assist nyingi kuliko kufunga na wewe ni striker?
Lakini Fred alikuja na magoli 14 hapa.
Nani?
Fred Kouablan.
Nimesema hivi, striker yoyote hawezi kuwa na assist nyingi kuliko magoli. Huyo sio striker.
Si ndio maana Fred? Kwa maana yake Simba alikosea kumwacha Fred. Maana Fred alikuja hapa na goli 14.
Kwa aina ya mpira wa Tanzania, Fred na Jobe wasingetusaidia.
Lakini alikuja na goli 14, si ni striker?
Goli 14 sio tatizo. Goli 14 sio tatizo.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni jinsi gani anaweza akawa ana manufaa kwenye klabu, kwenye ligi husika.
Lua kama mawinga.
Yes.
Akamuingiza Okejepha, akamuingiza Fabrice Luamba Ngoma, si ndio?
Mm. Yeah.
Wakati kwenye kiungo bado amebaki Kagoma, amebaki Debora Fernandez, akaongezeka Okejepha na Fabrice Luamba Ngoma.
Mm. Ndio.
Hawa ni viungo natural, si ndio?
Yes. Na.
Akamuingiza Kibu Dennis pia, ambaye pia kwa kawaida ni striker lakini pia ni kiungo mshambuliaji, si ndio?
Mm. Ni kiasilia ni kiungo. Yes. Mm.
Asili yake ni kiungo. Hawa wote ni viungo.
Yes.
Mwalimu wote amewaingiza hawa.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nakizungumza sasa hivi.
Mm.
Lakini akija work out.
Mimi nachosema, nasikia Fadhili, quality ya michuano.
Mm.
Mimi sikatai kwamba kila mtu ngome yake ni nyumbani kwake,
Mm. Mm.
Mm.
lakini mpira haukukatazi wewe kushindwa kwa mwenzako,
Kushinda ugenini. Mm.
Yes.
na ukishindwa kwa mwenzako, ukishinda kwa mwenzako ni nzuri zaidi kwenye michuano hii ya CAF ya kimataifa kuliko kushinda nyumbani kwako.
Mm. Mm.
Kwa sababu leo mimi nasema kwa jinsi nilivyoona mpira, Simba wangekuwa makini, wana washambuliaji wazuri na viungo.
Ndio. Mm.
Kuna viungo wenye kuweza kuamua, wakaamua. Yani sasa timu imeshindwa, wamecheza utaratibu ule mwalimu alioelekeza, lakini umeshindikana. Kuna watu wana uwezo wa kuamua wao kama wao.
Mm.
Sasa tungekuwa na watu kama hao, Mimi nasema tungeanzia kushinda kule Libya, ikaja kuwa kazi nyepesi hapa kwa Mkapa, na ndivyo mpira unavyotaka.
Mm.
Na ndio maana nashauri kama Mohamed Dewji ananisikia na viongozi wengine, hebu tufanye mchakato wa kutafuta mastriker wanaolingana na hii michuano. Unajua, unapocheza na JKT Tanzania maandalizi yake ni tofauti
Ndio. Ni tofauti.
Yes.
na kuja kucheza na hawa wakubwa, kwa sababu unapotaka kwenda kwenye makundi ndo unaenda kuzidi kukutana na watu wenye kujua zaidi, yani wenye mpira wao, wanaufanya mpira kama sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo unatakiwa uwe umejiandaa vizuri.
Na
Sikatai, unaweza, wamecheza vizuri Simba, lakini bado unaona tunahitaji mfungaji. Sijui Mukwala ameenda wapi?
Yupo benchi pale, alikuwepo benchi.
yupo
Yuko bench.
Alikuwepo
Sasa
na Peter
benchi.
kama ni striker alafu wewe humtumii kwenye
Passion. Na Peter Passion cha kuongezea hapo ukitaka.
Ngoja kwanza tukae kwanza kwa Mukwala kwanza. Tukae kwanza kwa Mukwala hapa. Kaduguda, unataka kutuambia nini kuhusu Mukwala?
Yani, unajua ni logic ya kawaida, yani ni kitu cha kawaida kwamba huyu ndio striker tumemsajili kwa ajili ya kutufungia magoli,
Tuambie chochote kuhusu Mukwala.
Ndio.
alafu kwenye shughuli kama hii yuko benchi. Inakupa picha fulani kwamba kuna shida kwenye striking power.
Unataka kutuambia nini kuhusu Mukwala Kaduguda, usizunguke.
Hapana, hapana, sio sizunguki. Unajua Simba ni timu yetu, tunaumia, tunajisikia vibaya kwa sababu sisi tuna heshima kubwa kwenye michuano ya CAF.
Kabisa, kabisa.
Sasa lazima tunatakiwa tuendelee kuonekana hivyo.
Hilo halipingiki. Kwa ngoja, mwenye shida ni mwalimu kutokumtumia Mukwala au Mukwala ndo na shida kutokuitumia Simba?
Hata kama Mukwala hayupo, haiwezekani timu ikawa na striker mmoja. Sisi kuna wakati tulikuwa na
Mastraika wapo Kaduguda, yuko Valentino Mashaka, si ndio?
hapana, hapana, sio wa kaliba ya michuano hii.
Yupo Clayton Ateba. Yupo basi sisi nakutajia
Yaani ushauri wangu ni hivi, sikiliza Peter, usilete ujanja ujanja. Huu ni mpira wa miguu bwana. Hivi wewe kwa mfano unakwenda kukutana na wale National Al Ahly wa Misri, sio hawa wa Tripoli. Angalia mtu kwao, si tunasema ngome ya timu ni nyumbani kwake.
Ndio.
Ndio.
Mtu kala kwa tatu kwake, tatu.
Tena goli la kwanza limefungwa na Rami Rabia, beki wa kati.
Ndio nakwambia hivi, kwake amekula tatu.
Na huyu beki amefunga mechi 3 mfululizo.
Umenielewa?
Sebleni kwao na wazazi wake wanaangalia.
Sasa hii timu ya National Al Ahly ukipata historia yake imeanzishwa na wanafunzi.
Sasa Kaduguda, iko hivi. Tuzungumze sasa kwa ajili ya kuisaidia Simba, na wewe ni mwana Simba na umo ndani kwa ajili ya watu wengi watu wanakusikiliza.
Kwa kuisaidia Simba sana. Simba ni ya kwangu. Ndio.
Tuzungumze kwa ajili ya kuisaidia Simba. Mechi hii ya kwanza imemalizika.
Ndio.
Kwanza Simba amecheza vizuri.
Imekwisha. Yes, of course.
Unakubaliana na hilo?
Mimi nakubaliana na hilo.
Lakini changamoto ya Simba ni kwenye kumalizia nafasi.
Ni kuweka, na maana yangu ni kwamba tungeweza kuwa tumepata magoli mapema. Yaani mimi nachowashauri Simba na Watanzania wengine, tusikariri kwamba kila mtu ashinde kwake. Hapana.
Sawa, sasa ngoja.
Mpira unashinda popote.
Kadugu.
Tungeanza kushinda kule kwetu tungekuwa na faida kubwa zaidi.
Sawa.
Nakwambia kama tungekuwa na watu wawili kule mbele ambao ni strikers, leo tungepata goli. Kwa sababu ile defense
Ya triple.
ya Tripoli kama anavyosema Fadhili, kulikuwa kuna mianya unaiona kabisa, striker kabisa pase anaweza kapita pale akaenda kafunga.
Yes.
Kwa mfano kuna mipira miwili ameipiga au mitatu huyo Valentino.
Mashaka.
Unashangaa huyo striker kweli jamani.
Kuna mpira mmoja umepigwa kila mtu kacheka, nisema
Hebu tu huyu sasa, huyu striker kweli tunamtegemea atupeleke kweli kule mbele, twende tukafike mahala kama mshabiki anavyosema tukachukue ubingwa wa Afrika jamani.
Kwa Kaduguda pale ulicheka.
Hapana, siwezi kuicheka, nasikitika, ni timu ya kwangu. Simba mimi inanihusu. Yaani damu yangu iko Simba. Sasa ile sikucheka ila inanisikitisha. Tunatakiwa tukawashauri. Mimi bwana akiwepo nikipata taarifa Mohamed Dewji yupo hapa Dar es Salaam, nitakwenda kumshauri.
Sasa ngoja mimi nikuibie siri.
Nitaenda kumshauri.
Tukimaliza tukiwa off mic hapa nitakuibia siri moja.
Nitaenda ofisini kwake.
Tukiwa off mic lakini nitakuibia siri moja.
Sisi ile timu tukipata striker hata wawili tu wa kaliba hiyo niliyosema, kina Mugalu, kina Kagere, kina Mohamed Hussein Machenga, kina Zamoni Mogela na wengine ambao wapo sasa hivi lakini hatuwezi kuwataja wote, wa namna hiyo. Basi au huyu Dube
Dube yupo Yanga huyo.
alivyo. Yaani ni mtu unamuona yeye Yeye yani akili yake yote
Akili yake.
Anawaza kufunga muda wote.
yani kwenye ile miti mitatu. Umeona eh?
Sio miti, ni vyuma vile Kaduguda.
Ndio azimiti wanaelewa.
Ah, sema vyuma.
Sasa ukisema mpira chuma kimeingia wavuni, mtu anajua ule mpira ni chuma. Hizi ni lugha za mpira shekhe, zinaleta raha ya ladha ya mpira.
Baada ya